Zuri.
We, unataka kunifanya nini? Na mbona unanigusa kwa mikono yako?
Usijali. Siwezi kufanya chochote bila ruksa yako. Nilikuwa naangalia uzuri wako. Kumbe wewe ni mzuri ukilala. Yaani unavutia sana. Mimi sijali hata kama jini, mimi nimekupenda hivyo hivyo.
Ningekuwa mimi mzuri ungechukua namba yule dada.
Yaani mimi nikafikiri wenye gubu ni binadamu tu. Kumbe hadi na nyinyi majini. Basi. Mimi nilikuwa nakuaga. Nilikuwa natoka mara moja, kuna sehemu naenda. Ila sitochelewa kurudi. Sawa.
Haujui kama upo hatarini? Au ndo atakwenda kwa mwanamke wako?
Mimi mtu mzima. Mimi mwenyewe najiweza. Hata kama balaa likinitokea, nikilishindwa, mimi nakimbia. Wewe usijali. Wewe tulia, endelea kupumzika, baki na uzuri wako, sawa? Sitochelewa kurudi. Nimekuaga tu. Bye.
Nimefurahi umeitikia wito wangu, maana nijua hata hutokuja.
Mimi siku zote huwa naitikiaga wito, ila nakataga ombi. Ehe, mbona mapema sana? Na kwa nini umeniitia hapa?
Hata sielewi. Yaani nilisikia kama kuchanganyikiwa yani.
Yaani sijakuelewa. Unahisi kuchanganyikiwa kivipi? Yaani unaumwa au kitu gani? Hebu nieleweshe vizuri.
Si ni kweli Kidi, mimi nina hisia juu yako.
Hisia gani? Yaani hisia zipo za aina nyingi. Yaani una hisia ya kuumwa, hisia ya uchizi. Yaani una hisia gani? Hebu nieleweshe.
Kusema ukweli, mimi nakupenda Kidi. Nakupenda, nakupenda wewe sana kutoka moyoni. Nakupenda.
Hebu ngoja kwanza. Ina maana zile siku zote ulizokuwa unanisalimia mimi sikuitikii? Kumbe ulikuwa unanipenda mimi. Si unajua mtaani mimi ni nani? Na unazijua misheni zangu zipo vipi? Sasa unawezaje kunipenda mimi na wanaume wako kibao? Kwa nini unipende mimi tu?
Kidi, wewe ukibadilishwa unabadilika. Na alafu mimi sijali huko watu wanasema nini kukuhusu. Mimi nimekupenda hivyo hivyo ulivyo. Na mapenzi ya kweli, mtu haangalii madhaifu yako Kidi.
Sawa, nimekuelewa. Siwezi kutoa jibu kwa haraka namna hii. Acha nikafikirie kwanza.
Naomba jibu langu liwe ndio.
Sawa. Haina shida.
Hapo hapo. Hivi wewe kuona jifanya kidume, yani mwamba, kuvuruga watoto wa watu, si ndio? Yaani umezunguka mtaa mzima, umeona haitoshi, uingie kwenye nyumba yangu. Sasa wachezee hao hao, lakini sio kwangu. Sijui unanielewa vizuri?
Hebu samahani mheshimiwa. Naona umekuta njiani, unaanza kufoka, unatukana bila salamu. Una shida gani? Na mdogo wako yupi unamzungumzia wewe?
Kwa hiyo wewe unajifanya umfahamu mdogo wangu, si ndio? Wewe nao umfahamu wewe? Na haumjui? Nisikilize nikwambie. Naomba ukome, acha kumharibu mdogo wangu. Sijui unanielewa vizuri wewe kaka wewe. Kibaka mzoefu wewe.
Oh. Kumbe na ndo unaomzungumzia. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi na sikuwahi kumshobokea. Ni yeye mwenyewe kama Ndinyago. Na kanikuta njiani, kanifuata, kanisimamisha, kanisalimia, kaniomba namba, Mnyamwezi nikampatia. Sasa nashangaa unakuja kunifokea mimi, bado kamfokea mdogo wako kumwambia aache shobo na mimi, unakuja kunitukana mimi. Wewe una matatizo gani?
We kibaka. Kwa hiyo unajifanya mahaba ndindindi, si ndio? Nimekwambia tena ukome. Ukome, achana na mdogo wangu. Huu ni moto mwingine nimekwambia, yani umeuvagaa. Sijui unanielewa vizuri wewe. Sasa nisikilize, ngoja nikuonyeshe show, ujue mimi ni nani kwako. Mbwa wewe. We nani unasimama uwanjani kwangu? Na mbona uongei? Hautoi hata salamu. Sinaongea na wewe. We ni kiziwi au una kiburi? We dada, we ni nani? Au umetumwa wewe? We msukule? Eh? Sikia nikwambie. Yaani kama hao wamekutuma, waambie kwangu wamegonga mwamba. Mimi sijaribishiwi. Sijui unanielewa? Mbona uongei? Na mbona unijibu? Sasa ngoja nikufuate hapa hapa. Kwani wewe nani dada? Na unataka nini kwenye maisha yangu?
Siku zote huwa mkali sana sana pale mtu anapojaribu kuiharibu furaha yangu.
Furaha gani tena dada, mimi nimekuharibia wewe?
Wewe hakuna mtu ambaye ulimuokotea mawe?
Ndio, nimemwokotea mawe kijana, lakini yule kijana ni muuni.
Ile ni furaha yangu mimi. Namwambia kabisa mdogo wako hakae mbali na mpenzi wangu. Tena nataka ukamwombe samani haraka sana yule kijana na sio mimi.
Kidi, huu ndio muda wa kuipata pete. Yule mmiliki wa pete aliyoichukua sasa ameshaivua. Inabidi tuwahi kabla hajaivaa tena, maana tukichelewa tu wale wenzetu wataiwahi kuipata ile pete.
Sawa, ila tunaendaje? Tunaenda kwa kutembea au? Maana yule jamaa mwingine yuko kasi sana, yaani ukisikia shwa basi tayari kashapita zaidi ya kimbunga.
Njoo twende. Najua sipasi kutumia njia hii kwa sababu njia ina maumivu makali sana, ila nitakukinga. Tutafika kwa wakati na kuipata ile pete. Hii pete ni hatari sana katika maisha yako, na yule uliyomuona pale anaitafuta hii pete. Hii pete ni ya kwangu mimi, na huyu ndio aliyopoteza pete hii. Kuna viumbe zaidi ya wanne wanaitafuta hii pete, na wakisha kuja kuipata tu wataangamiza karibia ulimwengu mzima. Inabidi nitumie pete hii ili niweze kuwadhibiti viumbe vyote waliokuja katika dunia hii, na ili kuipata cheni inabidi turiziki mmoja wetu.
Binafsi mimi nimekubali kujitoa kafara kwa sababu mimi ndo chanzo cha matatizo yote haya, na pia hapa ndo matatizo yalipoanzia, na imani hapa pia ndo matatizo yatapoishia.
Mimi sijui nyinyi ni kina nani. Mimi naombeni pete yangu niondoke.
Hii pete sio yako, hii pete uliokota, na baada ya kuichukua tu kuivaa ukaanza kuitumia vibaya. Sasa basi, chaguo ni lako, kukuachia hii pete iwe kifo chako au kuniachia mimi ili mradi kukomboa ulimwengu.
Zuri amefanikiwa kuipata ile pete, na kwa sasa atakuwa anaitafuta hii cheni, na anafanya hivyo ili kutudhibiti, ili aweze kujitoa katika kifungo chake. Sasa ili tuweze kumshinda, kuna njia moja tu, tunapaswa kuunganisha nguvu. Ndiyo, tunapaswa kuunganisha nguvu.
Jana, na hili ni kosa lako la pili unafanya. Hili ni kosa lako la mwanzo na la mwisho kulifanya, na kama utafeli basi hakikisha unakufa. Na kumbuka, sisi tunakupa nguvu zetu. Kama utafanya vibaya, hata sisi pia tutakufa. Nenda ukapambane, hakikisha ufeli.
Sawa, hakikisha hii vita wewe unaishinda, maana hii vita ukishindwa wewe, basi na sisi tumekufa.